Lakini hapo awali amesema kwamba ameoa bila wazazi kujua.
Tayeb.
Fikiri umelipata vizuri swali.
Naam, ni kama tunavyoeleza ni kwamba wazazi wasilazimishe mtoto kuoa wale ambao wanamtaka, labda iwe watamuona yule mke hana tabia nzuri. Pia piga mfano kanaeleza wakati wa Nabii Ibrahim na Ismail, wakati alipoenda kumtembelea Nabii Ismail, Ibrahim babake Ibrahim kumtembelea Nabii Ismail, akaona zile tabia za mke si mzuri, na Nabii Ismail alikuwa hayuko, ameenda ametoka, yani kwa ufupi hayuko nyumbani, lakini kwa tabia akamwambia kwamba mume wako akija mwambie akibadilishe kizingiti si kizuri.
Tayeb.
Umeshaona? Mwanamke hakujua ameambiwa habari gani au ile mfumbo limefumbwa kwa nini. Sasa akija amekuja mzee fulani, akale mke kwa hamjui kama ni babake Nabii Ismail.
Aha. Ah.
Pamoja mzee fulani kwa kadha kadha, akajua ni babangu. Mbona mimi nasema amechelewa kwa nataka akupa salamu gani? Anaambia asema kwa amesema nikibadilishe kizingiti kwa sababu si kizuri. Baba anasema kwamba babangu ananiambia nikuache.
Ah.
Kwa hiyo nimekuacha.
Kizingiti ni yeye.
Kizingiti ni yule mke, kwa sababu hakumuonesha tabia nzuri. Baada ya muda akaoa mke mwingine, akarudi ile baba akaja vile vile na ikafika kwamba hayuko na baba Ismail yuko nje. Aliporudi mke ambaye amekuja mzee na fulani kamkaribisha hivi hivi, akana kumwelezea, akamfanyia yale anafanyia kumfanyia mgeni au mtu usimjua. Akamwambia kisha kwamba anasema kizingiti ni kidhibiti, yani kitengeze vizuri kizingiti kifae kiwe imara. Kwamba huyo alikuja ni babangu na amesema nikushikilie nikuoe kwa uzuri zaidi. Kwa hivyo ikiwa kuna sababu ya pengine mwanamke tabia yake si mzuri, wampenda mtu lakini mwanamke tabia yake si mzuri, basi mzazi aweza kumwambia mwanae afanye nini, amwache kwa sababu ya tabia za kumharibu. Lakini ikiwa mke ni mzuri, ni mtiifu, hana matatizo, ni basi tu pengine mmeliagana na babake fulani, nitamwezesha mtoto kwa sababu yao kama haya, kwamba wazazi wakaa ni marafiki, basi huyo rafiki kuunga zaidi na kuutia nguvu zaidi ni kwamba tuozeshe watoto wetu. Sasa waona kwamba nilichukua ahadi kwamba nitamwozesha mtoto wangu, atamwoa binti yako. Sasa mtoto wangu ashaenda kuoa, pengine ule rafiki utafanyaje? Utakatika baina yangu mimi na wewe. Ndio sasa nilazimisha yule mtoto afanye nini? Amwache yule mke ile. Ikiwa kuna sababu ya kufanya mtoto wako mwambie amwache, basi hiyo sababu lazima uiangalie.
Kama anasema mke ni mkuu, labda kamzidiwa.
Mke mkuu haina sababu, ndio wa kwanza mke wake, japo kuna wengi na
Hata Mtume alikuwa na mke mkuu. Lakini katika nyumba yake ya kwanza, labda nichambue hapa mara hapa mbele, nasema asalamu alaykum, mimi ni kijana nimeoa kwa siri, wazazi hawajui, alikuja jua wakakataa. Ina maana alioa kabla idhini ya mzazi, anaruhusiwa?
alioa kabla ya wazazi wake hawajui. Ndio nakwambia wa kiume haina neno, mwanamke ndio mambo yake mpaka mzazi ajue. Wewe mwanaume unaweza kuwa huna wali, mwanamke ndio ana wali, lazima abaki awe mzazi wake yote, lazima awe kwa wali.
Itakuwa tu si heshima uoe baba na mama wajue, si uzuri.
Si uzuri tu wale wazazi kutoka.
Lakini ngoje Sheikh hapa kidogo pia hapa kuna matatizo, manake kuna wakati pia tulibishana na watu kuhusiana na hili swala kwamba mume mke wa kwanza, kuna mtu mmoja aliniambia kwamba mume, sijui kwa ni Sheikh, alikuwa anabishana na mtu ambaye ni marika, anasema mume kama ni mke wa kwanza lazima arifu wazazi, kama ni mke wa pili hana haja.
Na tayeb,
Hakuna.
Ama
Hakuna.
hakuna sharti hiyo.
kwa hivyo mume hata kama wewe, hata kama mzazi wako hayuko wewe ama hutaki wajue, unaoa tu na inaruhusiwa.
Unaoa tuseme ile heshima, yani kwamba yule mke umemuoa na wazazi wako wamejua, ni pia utampale mwanamke aweze kuwaheshimu wale wazazi wako, kwa sababu umewapa heshima wale wazazi wako.
Okay.
Lakini wewe mume waweza na kuoa hata babako asiwepo, ni ile sasa itakuwa ni ile itakuwa ni ile nini tu ndio itakuwa ileta matatizo.
Asante.
Huyo huyo mke pia ni baba. Baba ndiye lazima yani ajue na atoe ruhusa. Mama si lazima.
Manake kuna wakati fulani kuna tukio lilitokea kwamba jamaa alioa mke, alipooa mke wazazi nyumbani hawakujua, hakuna mtu yote aliyejua.
Na tayeb,
Lakini kunazo picha za harusi, kunazo picha za yule mke aliyemuoa, lakini kwa safari. Alipokuja nyumbani akataka mke huku nyumbani sasa au rasmi kila mtu ajue. Lakini hili hakuna hata mtu mmoja familia anayejua. Kaja wakaoana na watu wakaelewana, kila mtu mpaka wazazi wanajua huyu ni mke wa kwanza. Kumbe huyu jamaa alioa pale mbeleni.
hakuna mwingine.
Ikaja akatambulika kwamba huyu bwana kumbe alikuwa ameoa Manake mke wake, unajua wanawake wana njia nyingi sana za kukutambua.
Sana sana
Ukimuoa tu tayari anajua wewe una mke wa pili ama una mke wa pili. Sasa alipokuja naona vituko vituko kidogo, marashi anatoka nayo sio anakuja nayo. Sasa akajua hapa, wakafanya research akaona kumbe ni kweli. Na mpaka kuna kidhibiti kwamba hawa walioana mpaka video mpaka nini.
sana sana,
Mpaka ikawa ni mzozo nyumbani sasa, mpaka wazazi wakasema kwamba kuna baadhi ya watu walisema kwamba ile ndoa yake ya kwanza haiko sahihi. Kwa hivyo ipo sawa.
Iko sawa hiyo.
haiko sawa. Nimekwambia ndoa, kama naweza kwamba ndoa kusihi ni watu watano, mume na mke, mashahidi wawili na walii. Kishapatikana watu watano, ndoa iko tayari. Umeshaona? Sasa walii ni kwa sababu ya mke. Mke lazima kuwe na walii wake. Ikiwa hakuna walii wake, kadhi ndo anakuwa walii wake, ikiwa hakuna walii. Au kama wazazi uzito, au kama wazazi wako lakini wamekataa, hakuna sababu ya kukataa, kadhi ndo anachukua hilo
Ataangalia uzito ile.
Jukumu.
jukumu. Naam.
Okay. Asante.